Daktari, unataka awe daktari. Kuna kijana mmoja baba yake alikuwa daktari, na kwa hivyo akawa anataka sana huyu mtoto wake awe daktari. Kwa hivyo alimsukuma sana mpaka akawa daktari. Na siku ya graduation baba akatengeneza karamu kubwa. Wakati baba alitengeneza karamu kubwa, wakati ule wa sherehe ameita wazee wenzake wafurahie, daktari mwingine ameweza kuzaliwa katika nyumba hii. Mzee mmoja akaona ule kijana wakati watu wanakula nini, anapanguza machozi tu, na akaona hii machozi sio ya furaha, so akamuita nje, wakaenda naye hapo nje, akamwambia, niambie ni nini hiyo inafanya ulie? Akamwambia hakuna shida, unajua ni Mungu amenisaidia nimemaliza masomo. Akaniambia hii machozi ninaona sio machozi ya furaha, niambie. Akalia sasa, akabreak, akalia. Kaniambia ni nini, niambie nini inafanya ulie. Akamwambia finally, ninalia kwa sababu nimefanya kile baba yangu alikuwa anataka, lakini kile kilikuwa ndani yangu bado sijaanza. Praise the name of the living God. Nimefanya kile baba yangu alikuwa anataka, but I still feel kile ambacho kilikuwa ndani yangu, ambacho ningefuatilia, ambacho ningesomea, bado sijaanza. And that is why as a parent, sio lazima uforce mtoto afuate laini yako. Bwana asifiwe sana. The Bible says, Paul anasema, I wish every man angekuwa kama mimi. Hata yeye anatamani kama tungefanana. Lakini anasema every man has his own gift from God. Praise the name of the living God. Hallelujah. Kuna wakati tungetaka watoto wetu wawe wanafanya biashara kama sisi, wawe katika kazi fulani kama sisi, lakini wako na gift tofauti. Tuwasaidie wafuate ile gift iko ndani yao, tuwasaidie kudiscover. Hivyo ndivyo mataifa yaliyoendelea wameweza kuendelea, because wana empower mtoto katika eneo lile ako gifted. Kama ako gifted katika mchezo fulani, anapatiwa mpira akiwa mdogo. Kama ni mwanambio, anaanza kusaidiwa kukimbia. Lakini sisi ukiwa mdogo hapo uanze kukimbia, mama anakuuliza wewe ni kukimbia tu nakimbia hapo kama swara, badala uende ukasome. Na yeye ile vile alisoma hajasaidika. Praise the name of the living God. Ukijaribu kucheza cheza mpira unaambiwa hiyo mpira ndio utakula. Badala ya mama aone ya kwamba hii mpira ni gift, badala ya aone hii kukimbia kimbia kama swara ni gift. Praise the name of the living God. Akusaidie hiyo gift. Ukianza kuchora chora vitu unaambiwa sasa utajaza jaza michoro hapa mpaka lini? Nitakuchora hiyo uso wako. Unatishwa mpaka unajaa baridi ya kufuata gift. Tufungue watoto wetu na tuwasaidie wafuate gift ambayo Mungu ameweka ndani yao. Tudiscover ni talanta gani ambayo wako nayo katika maisha yao na tuweze kuwasaidia. Praise the name of the living God. Hallelujah. Lakini naona wengine mnaanza kujihurumia sasa, unauliza what is my gift? What is my gift? Uliza your neighbor, what is your gift? Bwana asifiwe sana. Usiwe na wasiwasi. Si nilianza kwa kusema tuko na identity crisis. Tuko na watu wengi hawajijui. Na mtu akijijua, kama mimi wakati nilijijua na kuanga na furaha, mimi nikihubiri ni kama chakula. Saa hizi tunaweza kaa hapa mpaka saa 4 ya usiku. Mimi wao anasema naweza kulipa watu niwahubirie, nikwambie kaa hapo nikulipe nikuhubirie. Nikusikia vizuri. Ndio unaonanga nikilipa mahubiri kwa TV. TV kama hii tunatumia pesa mingi ndio uhubirie watu. Unasikia vizuri. Kwa hivyo ukifuata gift yako, hata sio pesa huanga uko na haja naye. Gift kwanza unaifuata na passion. Pesa inakuja baadaye. Praise the name of the living God. Hallelujah. Kuna nchi moja, sitaki kuitaja jina, lakini watu walikuwa wanakufa asubuhi masaa ya saa 12 mpaka saa 3, watu wakawa wanakufa sana. Sasa ikasemekana kufanywe research, why are people dying early in the morning? Wakafanya research, na research ile matokeo ilitokea, ilisemekana ni kwa sababu watu wengi wanaamuka kwenda kufanya kazi ambazo hawazipendi. Mtu akiamuka hivi anasema naenda kwa kile kikazi, anakuwa na stroke, anakuwa na blood pressure, kwa sababu hapendi kile anafanya, anafanya kwa pesa. That was not the will of God. In fact, when the Bible says you work, work does not mean to do in the Bible. Work means to become. Praise the name of the living God. Wakati Mungu anasema ya kwamba you work in the Bible, anasema ya kwamba To become, to manifest. When the God is telling you work, anasema manifest yourself. When God is saying work, anasema show the world what I put in you. Onyesha ulimwengu. Ni kama ndege, when a bird is flying, hiyo bird is working. When a fish is swimming, hiyo fish inafanya kazi kwa sababu inaonyesha maumbile ya Mungu kukaa katika maji. Because the swim is in the fish, the flying is in the bird. Ama kuna mtu ameshawahi kupata tusamaki tunafundishwa kuswim? Umeshawahi kupata ndege zinafundishwa? Tunyoni tunafundishwa kufly? Why? Kwa nini hazifundishwi? Because the flying is in the bird, the swim is in the fish. Na zina swim bila kustruggle. Ndege ina fly bila kustruggle kwa sababu it is wired to fly. Praise the name of the living God. It was engineered by God to fly. Samaki ukiondoa majini, hata kama utaiweka kwa mattress itakufa. So acha kuambia Anthony, sasa Ngai aratigire wira wa bengi, aliacha kazi ya bank. Huyo ni samaki, ukimweka kwa mattress atakufa. Wacha akae majini. Na kukaa kwake katika maji ni kuhubiri Injili. Praise the name of the living God. Wacha aogelee huko, na akiogelea huko ataonyesha utukufu wa Mungu, na akionyesha utukufu wa Mungu, Mungu atafurahishwa naye na atambariki. Praise the name of the living God. Hallelujah. Unajua ile shida tuko naye kubwa, na ni kwa sababu pia maisha huwa tunauliza ni nini ninaweza kufanya nipate pesa. So ile kitu yoyote umepata unaweza fanya upate pesa, unaanza kufanya. Haufanyi kile unafanya kwa sababu unapenda, unafanya kwa sababu una shida. But I want to say that you can have a job as you develop your gift. Praise the name of the living God. You can have a job, but you develop your gift. Unaendelea kudevelop your gift because your job tells you how much you can earn. Kazi yako inakwambia ni mshahara gani unaweza kupata or you should earn. But your gift tells you how much you can make. Kipawa chako kinakwambia ni nini unaweza kutengeneza because you are free and nobody can sack you from your gift. Watu wanaweza kukufuta kwa kazi, lakini hawawezi kukufuta kwa kipawa chako. Praise the name of the living God. Hallelujah. Because kipawa chako ni permanent. That is why ukisoma juu ya watu kama Bill Gates, usome juu ya watu kama Steve Jobs walioanzisha IBM, walikuwa wameandikwa kazi siku moja, lakini wakafika mahali wakasikia kufuata kile kimewekwa ndani yao. Na ni vizuri mtu kusikia kwamba hata kama ninafanya kazi hii, kuna kitu nasikia ninakorogwa kufuatilia na kutafutilia vile ambavyo ninaweza kupata njia katika maisha yangu. Praise the name of the living God. Hallelujah. Every human being was created with a gift of value. You cannot lose your gift, but you can lose your job. Praise the name of the living God. Because your gift is wired in you. Your gift is permanent. Your gift is what you are created to do. Praise the name of the living God. Hallelujah. So wakati Mungu anasema ya kwamba ufanye kazi, Mungu anasema ya kwamba you manifest, uweze kudhihirisha. You reveal yourself. You show the world what God put inside you. When God says work, Mungu anasema fulfill your assignment in this life. Praise the name of the living God. Na hiyo ndio imefanya tuwe hapa siku ya leo, kwa sababu Ann na Anthony wamediscover. Hata kama zamani Ann alikuwa anapigana anasema mimi sitaki mtu ambaye ako full time kuhubiri, amediscover ya kwamba that is what they were created for. That is their assignment in life. Praise the name of the living God. And so working is not just being in a bank somewhere or being in an office somewhere. Working is fulfilling your assignment. That is why Jesus said, my meat is to do the will of him who sent me. Paul akasema ya kwamba my life is worth. The value of my life is if only I can fulfill the call that is upon my life to preach the gospel of our Lord Jesus Christ. Praise the name of the living God. Hallelujah. Na hata watu wale ambao hawampendi Mungu wako na gift. The Bible says in the book of Psalms 68 verse 18 that God has given his gifts even to the rebellious. Kwa hivyo gift sio kitu unapata ukiokoka.
Ni kitu ambacho Paul anasema Mungu aliyeniita kutoka tumbo ya mama yangu, hata wakati alikuwa anaua bado alikuwa na mwito wa Mungu. Kipawa unakuwa nacho hata wakati wewe ni mwizi, unaweza kuta ni kipawa kinakusaidia kuiba, lakini haukuwa kinakuwa perverted. Si unaona kama mwanamke Msamaria wakati alikutana na Yesu alikuwa na mwanaume wangapi? Lakini wakati alibadilishwa na Yesu, si alileta the whole city to Jesus. Kwa hivyo alikuwa anatumia gift ya evangelism kuwin wanaume. Akikutana na wewe mwanaume umebeba mkate na nyama, anakuevangelize, unamfuata kama kakondoo kakienda kuchinjwa, na ni gift ya evangelism anatumia. Wakati alikutana na Yesu, kipawa chake kikakombolewa. May God deliver the gifts ambazo zimeibiwa na shetani. Hata wale wanaimba muziki wa dunia wanatumia gift ya Mungu. Hata viongozi wanaotuongoza, hiyo gift ya governance ni ya Mungu. And that is why sometimes we don't have to pray ya kwamba lazima tuwe na mtu ambaye ameokoka atuongoze. Tunafaa tuombee wale wako in leadership, Mungu aweze kuwabadilisha, kwa sababu ile gift wanatumia hata kama hawamjui Mungu ni gift ya Mungu. Praise the name of the living God. Ni Mungu amewapatia hiyo gift ya governance. Tunafaa tuombe Mungu tu awaokoe, kwa sababu Mungu anatamani ya kwamba kila moja aweze kumjua akaweze kuokoka. Jina la Bwana lipewe sifa. So the work of the devil is perversion. That is why thou hast ascended on high, thou hast led the captivity captive, thou hast received gifts for men, yeah, for the rebellious also. So even those who have rebelled, bado amewashikia vipawa zao. Romans 11:29, the gifts and the calling of God, they are without repentance. Yaani vipawa ambavyo Mungu anapatiana hazina hata kabla haujatubu, hata ukibackslide. And that is why we should be very careful. Kuna watu kama vile tumeambiwa na apostle, they don't have integrity, but they have the gift. The gifts and the calling of God are without repentance. Mungu akikupatia kipawa, ũhoro wa iheo iria Ngai aheanaga na rĩtana rĩa Ngai etanaga ndericũkagwo. Mungu akikupatia gift, bas hatabadilika. Hata uwe mlevi, unaweza kuwa mlevi mhubiri, unahubiria walevi huko. Ndio unaona kuna walevi kwa baa, unakuta mlevi anaimba negiraga gaita maithori derore, na unakuta ameimba mpaka amelia kwa sababu ni worshiper. Lakini yako kwa baa